Tupo na dokta hapa KMC Stadium mara baada ya kutamatika kwa fainali ya wanawake JKT Queens dhidi ya Simba Queens, na Simba wamelala do, wanasema. Dokta, upo vizuri?
Niko poa, niambie.
Amepoteza kama wana Simba fainali kwa namna ambavyo pazia la ligi kuu kwa upande wa wanawake. Pengine kwako ulikuwa ni mchezo aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, timu zilikuwa bora sana lakini JKT Queens walikuwa bora zaidi yetu sisi. Ukiangalia Winifrida Gerald, wow, what a player. Ni mchezaji ambaye ndio alikuwa roho ya JKT Queens kwenye eneo la winga ya kushoto ambaye alikuwa anacheza kuifungua defense ya Simba Queen. Mara baada ya shambulio la Stumai ambaye ameweza kuingia kwenye box na hatimaye Winifrida kuandika bao la kwanza, lakini pia shambulio la Stumai pia la pili likazaa bao la pili ambalo fullback ya kushoto ya Simba Queen iliweza kujifunga kwa kichwa. JKT Queens wamedominate mpira kwenye eneo la defense, lakini pia kwenye defense yao ikiongozwa na Maseke, yeye defender ambaye ni mzuri sana, ni mrefu, alikuwa asaidiwa na ile footwork yake. Lakini kuna eneo la kiungo walikuwa bora sana, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji pia walikuwa bora sana. Ni moja ya timu bora sana JKT Queens. Ni timu ambayo inacheza vizuri, ni timu ambayo umeona wameshajipamba misimu mitatu, wana ngao tatu na ubingwa mara tatu. Kuna kazi ya kufanya kwenye kikosi cha Simba Queen ili kurudi kwenye makali ambayo tumeyazoea. Ukiangalia Stumai, come Stumai, dakika moja. Huyu ni Stumai. Ni bonge moja la wachezaji wazuri sana hapa Tanzania, na leo ndo tumia alikuwa ndo man of the match.
Fanya balaa kubwa sana.
Pamoja na kwamba Winifrida ndo amepewa man of the match, lakini mimi leo Stumai alikuwa man of the match. Namna ambavyo alikuwa bora, ametengeneza vizuri nafasi na ameweza kuwa
Ngoja tumsikilize mwenyewe. Stumai, ongea na mashabiki wa soka kwenye kile ambacho umekifanya leo hii. Kwako ni furaha kiasi gani kama JKT Queens kuondoka na ushindi wa leo, lakini pia kwa performance ambayo umeionyesha?
Ni furaha kubwa kwa sababu ushindi ni kitu ambacho mnakigombania, ukishinda lazima ufurahi. Kwa hiyo sisi kama JKT Queens tumefurahi, wachezaji tumefurahi, mashabiki zetu wamefurahi na baadhi ya mashabiki pia wa Simba wamefurahi ambavyo nimeperform. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Pengine mwalimu unaingia uwanjani leo hii alikuambia nini kwenye kile ambacho umekionyesha leo?
Kiukweli kikubwa leo ni kikubwa cha kwanza ni ushindi. Lakini pia sisi ni experienced players, kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mechi kama hizi lazima mwalimu aongee na wale wachezaji ambao anaona wakifanya kitu wanaweza kuwa msaada mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo mwalimu aliongea na wachezaji baadhi yao na tumefanya hivyo ambapo tumefanya.
Singano. Mimi namuona Stumai mbali sana, sio Afrika tu, anaweza kucheza mpaka Ulaya, pale Barcelona au Real Madrid kwa Queens unaweza ukafiti. Keep on touch, jitihada, nidhamu, lakini mazoezi na kulinda kiwango chako ndani na nje ya uwanja. You are the best.
Ongea na mashabiki wako Stumai.
Haya, asante sana. Mimi nawapenda, nawashukuru kwa kunisapoti. Wanakuwa nami wakati wote, wakati wa shida, wakati wa raha. Kwa hiyo nawapenda, tuendelee kuombeana.
Unawaahidi nini msimu huu? Msimu huu unawaahidi nini?
Msimu huu naahidi kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Mmewafunga majanti wote, Yanga Princess mmewafunga, lakini pia Simba Queens mmewafunga. Hii inaenda kuwa historia kwa namna gani?
Historia inaandikwa, yani hata ikija miaka ya 2050 itaandikwa tu kwamba kuna siku Yanga alifungwa na JKT goli fulani. Simba alifungwa na JKT goli fulani. Kwa hiyo ni historia inaandikwa na nashukuru Mungu nipo kwenye hizo historia ambazo zinaandikwa. Watasema kwamba kikosi chao kilikuwa hivi, kulikuwa kuna Stumai hata kama nimezeeka.
Tulikuwa na kasumba ya wachezaji wanawake kupimwa umri, kupimwa namna ambavyo maumbile yalivyo. Hii kwako haijakukuta?
Imenikuta.
Imekukuta? Kwa ulipokeaje wewe kama mchezaji?
Alini surprise kwa sababu toka nianze kucheza mpira sijawahi kuambiwa nipimwe kama ni mwanaume, jinsia yangu yani. Mimi najua mimi ni mwanamke. Kwa hiyo kwa kuwa ni vitu ambavyo wenyewe wameona na huwezi kukataa na sheria. Kwa hiyo watanipima, watahakikisha wenyewe kama ni mwanaume au mwanamke.
Shukrani sana.
Stumai nilikuwa nimewaitia hapa ili muweze kupata kidogo kile ambacho nilikuwa akizungumza. Ni mchezaji ana umri mdogo, lakini ndio top scorer msimu uliopita. Stumai. Huyu ni national team material. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania. Ni mchezaji bora sana. Mimi to me nitamani board member wa klabu ya Simba waweze kumsajili kuja Simba Queen msimu ujao. Ni mchezaji ambaye deserve kucheza Simba. Stumai.
Mnamtaka nyinyi kama
Yes, ni ushauri wangu kwa CEO wa klabu ya Simba, ni ushauri wangu kwa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba chini ya Crescentius Magori. Sajili kama za kina Stumai ndio sajili ambazo zitakiwa sisi Simba. Ukiangalia leo mchezaji ambaye walimtoa kwenye idara ya namba 9 wakamuingiza namba 10, alikuwa sio namba 10 pase. Na ndio maana unaona leo Klabu ya Simba Queen ilikuwa haina creator. Yule total dominance creator walikuwa hawana. Hawalikuwa hawana namba 10. Kwa hiyo timu ilikuwa haichezi, ilikuwa haina muunganiko. Aliyeingia Genti Kishikangwa ni typical central striker namba 9. Namba 9, namba 27 aliyomrudisha namba 10 sio majukumu yake. Ndio maana most of the time alikuwa anarudi nyuma, muda mwingi alikuwa anapoteza mipira na alikuwa hawezi kuifungua defense ya timu ya JKT Queens. Kwa hiyo ukiangalia Simba leo hata Vivian Corazon Aquino hakupaswa kutoka leo. Unaona vizuri? Corazon hakupaswa kutoka kwa sababu alikuwa anacheza kama kiungo cha chini. Alikuwa na muunganiko mzuri kuna eneo la kiungo. Aliyepaswa kutoka alipaswa awe ni yule namba 27 ambaye alikuwa namba 10, ambaye walimtoa namba 9 akampeka namba 10.
Dokta, tuachane na hilo, tuongelee Simba ya wanaume sasa. The Mental Pantev wameanza vizuri mchezo dhidi ya Al Hilal. Na leo ni mchezo wa pili wa kirafiki. Tuambie.
Kwanza mchezo ulikuwa ni mdogo, mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza Simba tumefanikiwa kushinda bao 2-1. Goli la kwanza alifunga Jean Charles Ahoua kwa mpira wa set piece, maana yake kona moja kwa moja kuingia wavuni wao, moja ya goli bora sana kwa maelezo ya kusimuliwa kwenye Simba app, kwa sababu mechi ilikuwa haionekani. Lakini goli la pili limefungwa na Jonathan Sowah dakika ya 85 kwa kushinda bao 2-1. Goli la Al Hilal Omdurman lilifungwa na Adam Kuribal, miongoni mwa timu bora sana Al Hilal, tunafunga bao 2-1. Mimi niseme ni game time nzuri tumeipata kuelekea mechi yetu ya tarehe 19 pale Eswatini, maana yake dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya kule Eswatini pale Swaziland. Kwa hiyo niseme tu Mwalimu Pantev Dimitar, meneja mkuu, ni modern coach ambaye tunaye dunia sasa. Labda niwaambie tu wana Simba wote na nyinyi waandishi wa habari mjue, Simba ndio klabu pekee ambayo imeanzisha kila kitu kwenye hii dunia. Simba ndio timu pekee ambayo imeanzisha kila jambo jema kwenye mpira wa Tanzania. Hata meneja mkuu kwa mara ya kwanza, Simba ndio timu ambayo imeajiri meneja mkuu. Wenzetu Top Wax, Ngogo wa Kijani watafuatia. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu mwaka 1948. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi mwaka 1954. Wenzetu walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana walikuwa gongo wazi. Simba ndio timu ya kwanza kupaa ndege mwaka 1968. Unaona vizuri? Mara baada ya kuwa bingwa mara tatu mfululizo